Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa samaki ya kukaanga. Upishi huu ni rahisi sana kutengeneza, natumai mtajaribu mapishi yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Hichi ni kitunguu saumu nipo na tangawizi mbichi vijiko 4 vya chai pamoja na pilipili mbichi 2. Hapa nina ndimu yangu moja, chumvi nusu kijiko cha chai sababu nimepondea na thomo chumvi nyingine kijiko cha chai. Hii pilipili manga ya unga nusu kijiko cha chai, haya ni masala ya kuwasha, si lazima, kijiko cha chai. Na hii ni manjano nusu kijiko cha chai turmeric. Na huu samaki wetu aina ya pono blue fish. Haya ndio mahitaji ya kuandaa samaki wetu kukaanga. Tutachukua ile chumvi yetu tutamimina kwenye ile bakuli la kitunguu saumu na tangawizi mbichi, tutamimina ile pilipili manga black pepper na ile masala ya kuwasha red chili pamoja na turmeric manjano. Tutachanganya vizuri vichanganyike vote hivi pamoja na ile kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Baada hapo sasa tutachukua ile ndimu yetu. Kama huna ndimu utatumia limao. Tutachukua ile ndimu yetu tutakamua sasa. Tupate mchanganyiko mzito, thick paste. Kwa sababu ukiwa maji maji sana mchanganyiko wako itakuwa samaki kando na hiyo mchanganyiko wako utakuwa kando. Kwa hivyo lazima uwe mzito mzito ndio ubakie kwenye samaki. Kwa hivyo chunga usitie ndimu nyingi mpaka ikawa maji maji. Takamua kiasi tupate mchanganyiko mzito mzito, yani thick paste. Kama muonavyo mchanganyiko wangu muona huo mzito mzito, sikuweka ndimu nyingi, maji ya ndimu hayakuwa mingi. Hivyo ndio inavyotakikana iwe mchanganyiko wenyewe uwe hivyo, uwe mzito mzito yani. Sasa samaki yetu tushampiga mitai zile lines. Hakikisha umempiga mitai yani mpaka ndara mfupa kisu, ndio tukimtia spices kwa samaki akolee vizuri viungo na awe mtamu wakati wa kukaanga chakula awe mtamu. Sasa tutaanza kuchukua mchanganyiko wetu wa spices ambao tumeuchanganya huo, tutaanza kumpaka samaki mmoja baada ya mwingine. Hakikisha unapopaka pia unafungua vizuri, unapaka mpaka deep, mpaka ndani ya mfupa ule huu mchanganyiko wa spices. Ndio samaki wetu akikaangwa awe mtamu. Utaendelea na vipande vingine pole pole, kisha umepaka vipande yani kila upande, mgeuze nyuma mbele samaki kila mahali, yani umpake viungo akolee sawa sawa, ndio hata akikaangwa atazidi kuwa na ladha. Taendelea kipande cha kingine mpaka tumalize vipande vyote vitano. Kwa kile kichwa nacho pia kina mashavu, kichwa na kikubwa, utafunua wale mashavu vizuri, utaweka spices pia ndani. Utafungua na shavu lingine la pili pia, kisha yani samaki jito lote kichwa chote kimeingia spices sawa sawa vizuri. Ile ndimu tulibakisha makaka yale ya ndimu bado yana maji, tutakamua tena juu ya samaki vizuri. Unajua ndimu inaleta ladha kwenye chakula, kwa hivyo tukikamua hivi samaki atazidi kuwa mtamu na ladha zaidi. Tutakamua vizuri. Baada hapo tushamaliza, tutafunika samaki wetu vizuri, tumfinike, tuwate viungo vikolee kabla ya kumkanga kwa muda wa nusu saa. Sasa tutabandika mafuta kwenye jiko, Nusu lita tutatia kwenye frying pan ama kama chuma. Hakikisha mafuta yako yamekolea moto kisawasawa, ndio samaki yako usishike chini. Mafuta yashapata moto, utachukua kipande kimoja baada ya chingine, tutaweka kwenye frying pan yetu. Hakikisha usijaze sana samaki, pengine kama samaki ni wengi, utaweka samaki ya kiasi ndio upate nafasi ya kujimwaya mwaya kwenye frying pan waive vizuri. Sasa samaki tumgeuza, tumemwacha ameiva kwa muda wa dakika 5. Samaki yako hakikisha ameiva vizuri, amekauka, usikimbilie kumtoa samaki akawa ndani iko mbichi hajaiva vizuri. Hapa tumgeuza kwa sideways. Samaki unajua ana pande nne, mbele, nyuma, kwa sideways pia umgeuza, yani kila kipembe umgeuza, yani kila upande ndio aive kila mahali. Saa nyingine utamwona samaki huku mbichi mbichi, mwingine ameiva, mwingine mbichi mbichi. Kwa hivyo utakisha umemsimamisha hivyo kwenye nini frying pan aive pia kila upande. Kama mkia huu pia nao mkia utauzuilia, utasimamisha pia hivi nao apate aive naye pia. Lazima kila sehemu yani samaki awe ameiva vizuri. Hivyo utamzuilia, yani kama mkia huu utaweza kusimama wenyewe, utasimamisha hivi, utumie kijiko uzuie mpaka pia aive naye. Sasa samaki wetu ashaiva vizuri kwa takriban dakika 10 hivi. Samaki wako mpe muda kwa muda mrefu ndio apate aive vizuri. Usikimbilie kumpika samaki mbio mbio, samaki akawa mbichi ndani hajaiva.
Kwa hivyo sasa hapa ameiva vizuri samaki wetu, amekauka mkavu vizuri, ameiva kama mnavyomuona. Tutamtoa sasa apate atone mafuta kabla ya kumwandaa. Yetu ishaiva, iko tayari, ushamwandaa mezani. Upate na ugali wako hapo na kachumbari na juisi yako baridi. Natumai mmependa resipi yangu, mtajaribu na nyinyi munipe matokeo ama feedback. Asanteni sana kwa kuwa nami. Bye bye.